Domestic tourism, ile tourism ya naweza kulipa tu kama kawaida na waingie. Kwa hiyo hiyo ni njia moja ambayo serikali ya kaunti ya Kwale imeweza kuketi chini na watu wa Kenya Ferry Services na kuelewana na kukubaliana kuwa sasa itakuwa ni hivyo tutaendelea.
Mwisho kabisa, unapozungumzia utalii katika kaunti ya Kwale, mara nyingi watu hufikiria tu kuhusiana na ufuo wa Diani na mambo kama hayo. Sijui ikiwa hili ndilo peke yake ambalo mnaweza kuofa kama kaunti ya Kwale katika masuala ya utalii.
La, Kwale iko kaunti ambaye ni ya kipekee kwa upande ya utalii, kwa sababu ni kaunti iko na ufuo ya bahari ambaye imesifika sana kote ulimwenguni, na vile vile Kwale iko na National Reserve, Shimba Hills National Reserve na Mwaluganje Elephant Sanctuary ambaye ni 30 minutes, dakika 30 kutoka kwa ufuo ya bahari. Yaani kwa ufupi, mtu anaweza kuwa amelala hapa, amepata breakfast ufuo ya bahari kwa hizi hoteli ya kifahari, na aende kukaa na the biggest mammal on earth ambaye ni elephant, na arudi tena in time for lunch.
Kwa hiyo tuko na Shimba Hills National Reserve, tuko na Mwaluganje Elephant Sanctuary, Shimba Hills ambaye sehemu pekee katika hii republic yetu ya Kenya unaweza kupata mnyama anaitwa sable antelope. Ile ingine iko South Africa. Kwa hiyo it's the only national reserve ambayo iko na sable antelope. Vile vile tuko na Wasini ambaye ni inasifika sana upande ya mambo ya water sports, diving na mambo kama haya. Tuko na Kisite Mpunguti ambaye pia iko na hiyo diving facility. Tuko na Shimoni Caves. Na sasa kama serikali ya county sasa tumeamua kupanua hizi facilities za utalii ili sasa watu wananchi wa kawaida waweze kunufaika, kama vile inaitwa ecotourism. Tuko naye Maji Moto Shrine ambaye sasa sisi kama serikali ya county tunaidevelop. Tunaweza kupatana sana na wananchi ambaye wanaketi humu kwa sababu iko na rich culture. Tunaweza tuko na mkakati pia kudevelop plantation tourism, adventure tourism, water sports ambaye bado yani haijaimarika vile inavyotakikana, kwa sababu sehemu zingine ukilinganisha na hii yetu water sports imeimarika vizuri, lakini hapa sisi bado. So na zingine ni kama cultural tourism, ndizo pia tunataka kuendelea kuzipatia ile nafasi ambaye ili tukiweza sasa wananchi wetu wanaweza kunufaika nayo.
Serikali kuu tumeiona ikiweza kujipigia darubini kuangalia vile imekuwa ikifanya kazi miaka mitatu iliyopita. Katika wizara yako kama waziri wa utalii, je, ni yapi ambayo umeweza kuyatimiza na ni changamoto zipi ambazo umekumbana nazo kufikia sasa?
Sisi katika nyanja ya promotion and marketing tumesaidiana sana. Tumeweka vibango zetu Nairobi, tumeweka airport vile ambavyo ukitoka tu airport ukiangalia tuna advertise ile inaitwa Shimba Hills na Diani Beach. Ukija hapa Diani ziko katika magazeti zile za in-flight magazine kama ya Kenya Airways Msafiri, tushawahi ku advertise pale Diani Beach kwa sababu Kenya Airways iko na network kubwa sana ya West Africa, North Africa mpaka Europe and America soon. Kwa hiyo ikiwa tuko hapo ndani katika hiyo Msafiri, tunaamini kuwa watu wengi ambaye wako na purchasing power wanaweza kuja Diani Beach. So mambo ya promotion ni hiyo hiyo tumeendelea naye hiyo miaka yote. Tulikuwa mstari ya mbele tukiwa tunashirikiana na serikali ya kitaifa na washikadau wetu, tuko pamoja tukizunguka hizo wanaita source markets kujaribu kuhimiza hao wananchi kuja. Na vile vile mambo ya insecurity ilipochacha mwaka ile ingine iliyopita, gavana wetu mwenyewe alikuwa kwa mstari ya mbele kuhakikisha kwamba amelobi na hawa foreign ambassadors kuhakikisha kwamba ile travel advisories iondolewe, na ikafanya kuondolewa, na hiyo ni achievement kubwa sana kwa serikali yetu na Mheshimiwa Salim Mvurya, kwa sababu yeye bali na kuwa ni deputy chair ya Council of Governors, yeye pia ni chairman ya jumuiya ya county. So alichukua hii nafasi kama chairman jumuiya ya county kuenda kutembelea hawa mabalozi kuhakikisha kwamba sisi hapa hizo tahadhari zinaondolewa.
Shukran sana waziri kwa muda wako. Naam, yamekuwa ni mazungumzo ya moja kwa moja, majadiliano ya moja kwa moja kuhusiana na masuala ya utalii hapa katika kaunti ya Kwale, tukiwa naye Waziri Adam Sheikh ambaye ameweza kutuelezea mengi hususan kuhusiana na wale ambao wanajenga majengo wakikiuka sheria karibu na ufuo wa bahari, na vile vile masuala mengi na mtazamo wake kuhusiana na mustakabali wa utalii hapa katika kaunti ya Kwale. Hatuna la ziada kutoka eneo hili. Jina langu ni Francis Ontwoma na sasa tunawarejesheni studioni.